Kwa sababu ukikuta mtendaji analalamikiwa na wananchi, wananchi wakitoa malalamiko wote wanapiga makofi, wanashangilia. Kuna picha fulani ambayo unafanya nini, unaipata ambayo sio mzuri. Kwa hiyo hilo nimewakabidhi TAKUKURU, atalishughulikia.
Kuhusu mtendaji Shonza, tuna sekondari pale Ilomba. Alikuja usiku kakamatwa watu, kakusanya milioni 4,500,000 ziingie kwenye ujenzi wa sekondari, kazipeleka 500,000 tu. Sasa tunapomhoji kwenye mikutano ya hadhara, anasema nyinyi mlishindwa kukusanya.
Huyu mtendaji wa kijiji
Alikaimu kama mtendaji
alikaimu.
wa kata.
Tuna mwekezaji ndani ya kijiji chetu ameileta sheli pale, hata mapipa mheshimiwa unayoona ya kuunda sheli, alitoa shilingi 510,000. Zile hera mtendaji wa kijiji amekula. Mwenye mtendaji wa kijiji Nebat Shonza amekula, na uthibitisho muamala upo. Kingine muamala upo. Tungeomba mheshimiwa utusaidie hilo. Nataka niongeze nyongeza.
Ehe, nyongeza yako ni nini?
Ni kwamba mtendaji wa kijiji analima mashamba ya mtuhumiwa aliyoua, alafu mtuhumiwa tumjue aliko. Atalimaje mashamba ya mtuhumiwa kama hawana mawasiliano na mtuhumiwa? Tungeomba mtendaji wa kijiji atusaidie kutuoneshea mtuhumiwa. Hawezi akalima mashamba ya mtuhumiwa bila kuwa na mawasiliano na mtuhumiwa.
Lakini hili pia ambalo limesemwa hapa la mtendaji, na sisi tumelipata hivyo hivyo kwamba sasa kinachoshangaza inasemekana mtendaji huyu sasa ameuziwa mashamba ya huyo mtuhumiwa ambaye amekimbia. Sasa wananchi wanapata mashaka, inakuwaje mtuhumiwa tena kiongozi wa serikali alafu unapata mashamba ya mtu ambaye ni muuaji? Kidogo inaleta ukakasi, na inasemekana kwamba ile familia haina mtu mzima. Kwa hiyo ndio maana imekuwa haya maneno. Kwa hiyo tunataka kufuatia nayo pia, na kweli tulimuita, nimeongea na Usisi Saidi, alimuita kumuuliza kuhusiana na hiyo kwamba sasa wewe inasemekana unanunua mashamba umeuziwa mashamba ya muuaji, kuna connection huenda unafahamu. Kwa hiyo tunafuatilia hilo na tunaomba wananchi, kama mtapata taarifa zingine zaidi, msisite kutuambia.
Ehe, hebu tuambie.
Labda mheshimiwa, jambo la kwamba nalima mashamba ya mtuhumiwa liko kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa wilaya na Ijumaa nilikuwa huko.
Ndio. Ni kweli ulipokea fedha kutoka kwa mwekezaji 500,000 kupitia simu yako?
Ni kweli mheshimiwa.
Ehe. Kwa nini ulipokea hizo fedha kupitia kwenye simu?
Nilipokea fedha, hazikuwa kwa ajili ya mpango wa maendeleo. Kuna jambo ambalo tulizungumza mimi na yeye.
Zilikuwa fedha kwa ajili ya matumizi yako mwenyewe binafsi,
Yaani kuna biashara ambayo tulikuwa tunafanya na huyo mtu.
huyo mwekezaji.
Ndio.
Ehe.
Baada kuna
Mlikuwa mnafanya biashara gani?